Bora mlivyokuja. Kuna jambo nataka niwaambie. Sijui mtanicheka, sijui mtafanyaje.
Ah, tuambie shoga yangu kosi mapya. Yako mapya.
Mzee Zonzo si mnamjua?
Tuna mzee wa kijiji.
Shoga yangu, Mzee Zonzo anataka kunioa.
Pu, mkosi.
Shoga mkosi huo vipi? Kuolewa ni bahati. Kubali vizuri. Kwa kuolewa na mzee ndo mkosi.
Huyu anakushauri vibaya. Umesikia?
Sikia, si watu nikwambie. Sio namshauri vibaya. Sawa, kuolewa kupo. Kuolewa ni bahati. Ndio mtu aliyojitokeza kutaka kumuoa. Mkatie vipi? Huyo kijana anataka kuolewa au na kijana. Yuko wapi? Mbona mpaka sasa hatujamwona hajajitokeza. Ajitokeza mzee ndo bahati yake, aipokee. Kwanza atakupenda. Urithi wote atakupa. Kwa mfano ndo kaanguka pa tip. Wewe umemzalia au hujamzalia, lakini urithi wote kwanza atakupenda. Na wazee wanajua kutunza. Nani asolifahamu hilo? Vijana atakusumbua tu bwana.
Bibi anakushauri vibaya.
Ai.
Yeye angekuwa angekubali kwa wazee.
Kwani sio mwanaume? Huyu babake mzee Kipongo akitaka kuja kunioa kweli ningekubali, hata nisingekataa. Sasa nikatieni kati ndo bahati Mungu ambaye ameniletea.
Maana mkosaji hayo bana wewe, singekubali.
Sikia nikwambie, wewe kubali kuolewa. Kwanza utapata mashamba, ana mashamba kibao hapa kijijini.
Sasa jamani, mimi nimeomba ushauri, mnalumbana kama tupo mahakamani.
Sio tunalumbana, tatizo si watu ni mbishi.
Bibi wewe kama unataka kukaeda nenda kaeda. Hey, kama unataka kwenda kukaeda nenda kaeda.
Pia wewe. Hizo fikra potofu, fikra potofu.
We.
Mtoto anaweza akafa. Hata akiona kijana kama Mungu kapenda afe atakufa tu. Sawa.
Jamani, tufanye kitu kimoja. Mimi nimeshawasikia. Wewe umetoa ushauri kwa mtazamo wako na wewe umetoa ushauri kwa mtazamo wako. Mimi nishakuwa mtu mzima jamani. Mimi waita tu nyinyi kama marafiki zangu mnishauri, ila katika nyinyi wawili mtajua nani ana ushauri wa busara. Nitakaa nitatumia muda wangu mwingi kufikiria hili swala. Jamani, nashukuru kwa kunisaidia.
Ya kweli ndio huo huo.
Haya matembele yanatosha, nataka nimpikie mzee wangu, kwa hiyo mnaweza tu mkawahi makwenu.
Wewe naye mchoyo eh.
Shoga yangu ngaloba mjinga wa maisha magumu.
Nikategemea kabisa kaleni basi msubirini chakula, amewakizimua.
Hilo swala litakuwa gumu.
Oh, una haya.
Kwa nini?
Mchoyo.
Karibuni jamani, ila sio mkabilibie kweli manake.
Habari yako Fitina?
Salama tu za kwako.
Mbaya. Ile nilikuwa na habari kubwa, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Habari gani? Na mbona hukunitafuta kama ulikuwa na habari yote unataka kuniambia?
Fitina, ningeweza kufika vipi nyumbani kwenu ingali unajua babako jinsi alivyo mtata, eh?
Sikiza nikwambie wewe. Wewe hujakuwa na shida na mimi ya umuhimu na ndio maana hujanitafuta. Kwa sababu nina uhakika kama kweli una shida na mimi na imekufika hapa. Yaani kwetu ungekuja hata usingejali ukali wa babangu. Kwa hiyo wewe bado haijakufika hiyo shida.
Okay. Vipi, tunaweza tukazungumza japo mara moja nikakueleza shida yangu niliyokuwa nayo?
Mimi aka na haraka zangu. Si umeona ndio hii inaenda kuchota maji. Sasa nikampikie babangu nje inamuuma. Si unamjua alivyokuwa mkali. Kwa hapa ndio kama unavyoniona nina haraka hata. Yaani kusimama hizi dakika ngapi nimekuheshimu tu ndugu yangu.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa heshima yako ulionionyeshea. Ningependa kuagiza labda pengine ungeweza kuja gengeni kwangu.
Na umefungua genge.
Ndiyo.
Maeneo gani kwa mtaa huu hapa?
Mtaa ule wa kwanza kwa Mzee Kidaki, ukipita mbele yake ndipo genge langu lilipo. Utanikuta hapo.
Basi sawa, mimi ngoja nikachote maji yangu hapa nikampikie yule mzee cha ukali. Alafu nikimaliza sasa nitajitahidi nipite hapo gengeni kwako.
Jitahidi Fitina.
Haya basi sawa.
Jitahidi, nakutegemea.
Nije kuchukua chukua vinyanyanyanya nini uniwekee vizawadi zawadi. Haya ndugu yangu, ngoja niwahi. Si unajua tena jua limeenda.
Haya bana.
Haya bye.
Haya.
Kwanza nimkubali kwamba huyo kweli ni mkwe wangu na anafaa kuwa mkwe wangu, lakini pili, nielewa vizuri hapo, aandike barua na barua hiyo asilete yeye mwenyewe, aje na mshenga. Pia na huyo mshenga nimchague mimi, mshenga gani wa kuleta barua nyumbani? Kwa sababu mahali nataka shamba eka 15.
Kipongo, mbona unakuwa mkorofi sana katika hichi kijiji kwa nini? Eh? Kwa nini unakuwa mkorofi kiasi?
Kuanzia wewe na hao vinyago vyako hao. Mwaka huu nitamtoa mtu kilema. Nitatoa vilema, nitatoa vilema, nakata mguu, mtu anatembelea na mkono mguu mmoja. Yoyote yule anachafua mazingira katika kijiji hiki, nakata miguu yake. Peleka taarifa.
Mzee mimi
Peleka taarifa. Peleka taarifa. Shenzi mkubwa wewe.
nitapelekaje taarifa mzee?
Nimekwambia peleka taarifa.
Wewe cha msingi andika bango mzee.
Peleka taarifa, tunabishana. Tunabishana, bloody guy guy.
Basi mzee bwana.
Bloody basket. Pumbavu wewe mkubwa.
Wewe cha
Unabishana na mkubwa, unabishana na mkubwa, unataka nini?
kufanya andika bango mzee bwana.
Unataka nini? Nakwambia tembea.
Habari Fitina.
Salama za kwako?
Ah, nzuri. Nilikuwa tayari nishakuchukia, maana nilijua wazi kuwa hutakuja.
Kwa nini nisitokee bwana wakati nimekuahidi mwenyewe? Nilikuwa tunasubiria nimalize malize mwenyewe kazi zangu, kajua kabisa kama leo naenda kuonana na Okela.
Fitina, nakupenda na lengo hasa la kufanya mimi kukuita hapa nilikuwa nahitaji kueleza kusudio langu nililonalo ndani ya moyo wangu. Nakupenda na nahitaji kukuoa, kwa maana kuwa hapa kijijini, kutokana na kuangalia kote, hakuna binti niliyetokea kumpenda zaidi yako wewe, na ndio maana nikahitaji kuonana na wewe kusudi nikueleze dhamira langu kuu ni nini kwako.
Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa kwa sababu haujaongea jambo baya, jambo la heri, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba unipe muda wa kufikiria hili swala kwa sababu ni jambo jepesi na ni jambo zito kidogo. Nahitaji upate muda ukae ufikirie. Unajua tena mambo ya mapenzi lazima uwe na uamuzi sahihi.
Fitina, Fitina, kwani kuna umuhimu gani wa wewe mpaka kufikiri eh? Mbona swala lipo rahisi hicho? Wewe ni swala la kunikubalia mimi, nafanya taratibu zote za kuleta washenga kwenu. Sasa swala la wewe kunifikiria ni mpaka lini Fitina?
Unajua Waswahili wanasema kwamba haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo tunaweza tukafanya haraka nikakujibu ndio, kumbe mwenyewe nilipanga kukujibu hapana. Aweza nikakujibu hapana, kumbe nilipanga kukujibu ndio. Kwa hiyo kwa kuwa ni jambo jema na ni jambo la heri, wewe nipe tu muda, sio muda mrefu, muda mchache tu nikae nifikirie ili nitoe maamuzi sahihi.
Sawa, nitakusubiri, lakini tafadhali naomba usiniangushe.
Usijali. Haya ndugu yangu, janiwahi nyumbani, unajua tena baba yangu alivyokuwa mkali.
Haya, ila nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Haya.
Usiniangushe.
Unaenda shamba?
Tafikiria lakini sidhani.
Hivi kwa nini anamfuatilia sana yule binti yake Fitina?
Kumfuatilia mwanawe ni wajibu wa mtu yoyote. Kumfuatilia mwanawe ni wajibu, kwa sababu yule anaweza akafanya uzinifu akapata watoto wa zinaa, na Mungu naye kakataza zinaa. Umenielewa vizuri?
Labda kupata
Ndio maana lile kalizuia, anajitahidi kuzuia. Akaja mtu muuaji anaweza akatengeneza mambo. Vijana wachaguzi wa watoto wa kike watamletea kundi la wajukuu pale. Na alhamdulillah, tena mzuri bwana, Mungu kamjalia.
Fitina nzuri, Fitina nzuri. Sasa.
Mtoto anang'aa, ukimwangalia mpaka akili inakwenda alijojo kama kisoda kilichokatika.
Sawa bwana mzee.
Kwa hiyo bwana, yale ni maamuzi yake mwenyewe, na ndio kubwa analolinda kuhusu huyu mwanawe ni hilo, sio jengine. Umenielewa vizuri?
Lakini unavyomwona kweli yupo sahihi na hilo analolitenda?
Yupo sahihi. Yupo sahihi kabisa kabisa, yupo sahihi, yupo katika mstari ule, lula ile.
Yupo sahihi.
Ile lula.
Sawa bwana mzee, mimi ngoja labda nikuache.
Tunaondoka wote, mimi sina kwenda kupata kahawa. Kwani nimekwambiaje?
Basi sawa, twende.
Bora mnyonge leo. Maana sio kawaida yako. Nakujua sana. Kifika hapa shamshamu za kuwapo nazo. Wala leo kinyonge.
Yaani ndugu yangu, sijui niseme mitihani, sijui niseme mikosi, hata sielewi. Maana hapa katikati kuna vitu vinaniandama, vinanichanganya, hata sielewi nifanye kitu gani.
Tatizo nini tena?
Jana nilikuwa natoka zangu huko shambani, nikakutana na Okela. Nilipokutana na Okela kaniita pale, mimi nikaenda kumsikiliza. Kufika pale ndugu yangu kanishushia zigo. Bwana yule anataka kunioa. Na sio kunioa kwamba kaiongea mdomoni. Yaani yupo tayari hata sasa hivi alete barua nyumbani.
Okay, leo huyo anauza genge hapa.
Huyo huyo ndugu yangu kwa kijijini kuna Okela mwingine.
Ai. Umekubali?
Nimkubalie wapi? Kirahisi rahisi tu. Nimwambie anipe muda nifikirie.
Usikubali shoga yangu. Shoga yangu kataa. Tabii sikushauri. Kataa mapema.
Nimkatae? Kwa sababu zipi mpaka unaniambia nimkatae?
Kataa. Alikuwa ametokea siku zote. Eh? Kasikia kuna mtu anataka kuja kukuoa ndio anafanya yeye anakuja kukuoa. Ndio analeta mikosi katika ndoa. Ho ho. Anataka afanye mambo ya magumu ili usiolewe. Watu wengine sijui apoje. Ai.
Kwa hiyo unanishauri vipi shoga yangu?
Ushauri wangu mkubwa kama unanisikiza shoga yako, kubali kuolewa na mzee Zonzo. Eh? Kwanza yule mzee kakoma kwenye ndoa. Anajua Kila kitu. Yule kijana utampeleka wapi? Ujana hajaumaliza, bora na yule mzee alokomaa katika ndoa shoga yangu. Mtasumbuana bure. Sasa hapana, usiolewe na Okela.
Haya, mimi nimesikia ushauri wako.
Hapana. Ni sawa. Huo ndio ushauri wangu mkubwa.
Nitaufanyia kazi.
Lakini maamuzi ya mwisho unao mwenyewe. Sawa, wewe ndio wa kuamua. Ukubali kuolewa na Okela au ukubali kuolewa na mzee. Sawa. Sisi alibakia yetu ni jicho tu. Tutashangilia popote tupo. Ila ushauri wangu ndio huo shoga yangu.
Yaani hilo swala linaninyima raha.
Ukiusikiliza au ukipuuza haya.
Yaani nikikaa nawaza, nafikiria. Lakini sio mbaya, nitajua cha kufanya.
Usiwaze sana, kawaida tu.
Shoga yangu mgeni hata miogo miogo hamna.
Ndio naandaa shoga yangu. Ngoja nakuja.
Mpaka nikwambie, aka mwenzangu naondoka, itakuwa mchoyo.
Mwamtumo umeingia lini hapa kijijini wewe mtoto?
Wai.
Wewe inaelekea ulipoingia kijijini ukutani hujatulia nyumbani kuta kuzurura tu wewe mtoto. Hata kutugia taarifa. Lo. Usicheke maana umeingia wewe hapa kijijini. Hatari.
Sasa talia nini sasa?
Sasa basi, kuna mtu anahitaji mtu kama wewe.
Nani?
Okela.
Okela.
Huyu huyo Okela.
Huyo kana shida gani na mtu kama mimi?
Sasa ukienda huko ndo utajua shida yake. Upo?
Alafu hujaolewa tu bado na wewe.
Mambo ya kijinga hayo mtoto.
Nimefanya nini?
Sio swali lako unaniuliza.
Nimefanya nini sasa?
Sasa mimi kuolewa utaolewa ili iwe nini?
Si una maisha?
Kwani hapa sina maisha?
Mimi sina maisha na wewe una maisha.
Yaani wewe mtoto umerudi shida itaanza tena hapa kijijini upya. Kwani mimi kutokuwa na mama kwani kutokuwa na maisha? Mbona unaongea sana mtoto?
Kwani wewe hujui? Alafu nikwambie kitu.
Mungu wangu.
Mama yako na babako walikuwa na furaha sana walivyooana. Ila walikuwa na furaha zaidi walivyokuzaa wewe.
Mama yangu. Yaani mtoto wewe kujitea kuwashauri watu wewe maisha wewe kama unajua vile maisha.
Alafu mimi sio mtoto. Kwani mtoto
Basi tusigombane maana nashakujua usikalianzisha kwenye bisha hapo mbele za watu. Sasa fanya uende kwa Okela. Sawa, nenda kwa kaongee na Okela, sawa? Yaani mtu una maneno wewe. Wala shauri kushauri mimi kuolewa wewe. Wewe umeshaolewa wewe.
Unajua Logoro ndugu yangu, Mzee Kipongo ni mzee mmoja ambao hafai kabisa katika hichi kijiji. Umeelewa? Mzee Kipongo hataki kabisa binti yake kuchezewa. Sasa Okela anataka kumwoa Fitina, sawa? Iweje uweze kuingilia mapenzi kati ya Okela na Fitina? Achana na Fitina kaka. Hapo unapopenda hapapendeki, ni kwa moto. Unajua kwa moto? Achana na Fitina. Yule mzee, yani kama utapenda kujihusisha kwa Fitina, utasababisha mzee Kipongo aweze kuiondoa nafsi yako.
Lakini dawa ya moto kwani simaje?
Atakuua mzee Kipongo.
Mimi nitazima.
Hivyo una uwezo kuzima moto wa mzee Kipongo wewe?
Nashindwa kuishi kwa amani katika hiki kijiji. Yote ni huyo huyo Fitina. Leo unaniambia nimwache Fitina? Siwezi. Nampenda sana Fitina.
Logoro, mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Maana kila nikikueleza hutaki kunielewa. Ila naomba unielewe hivi. Mimi ni mwanaume rijali. Na najisikia sana kuwa na mwanamke. Na natamani kupenda. Sawa? Lakini ninachokifikiria ni kitu kimoja. Pale kijana mwenzangu kaingia. Sawa? Mimi siwezi kuingia. Umeelewa? Alafu vile vile napenda sana kuheshimika na hawa mabinti.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu tupo.
Si mkaaji bwana.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Kuna shida ya chumvi.
Karibu baba.
Nani unamuita baba?
Ina maana mimi kukuita baba nitakuwa nimekosea?
Tena sana tu. Yaani kitendo ulichokifanya ni sawa na kuchukua sindano kuuchoma ndani ya moyo wangu.
Basi samahani, samahani sana. Maana sikuwa na lengo la kukwaza wala kukuuzi. Alafu sio vyema wala busara kumuuzi mtu mzima kama wewe. Nisamehe sana. Lakini pamoja na yote hayo, mzee wangu, tambua kwamba nyumbani pale wewe una binti, eh? Ilikuwa haina budi wewe kutoka kote huko kujia chumvi mpaka hapa. Ungemwagiza hata binti yako tu.
Kaa ukijua hakuna marefu yanayokosa ncha.
Hilo bwana kaka ni kweli. Ndugu yangu, mimi katika pita pita zangu nilikutana na mzee Kipongo. Umeelewa? Sasa kukutana naye ananiambia, wewe kijana. Kwanza nikamwamkia shikamoo. Kaambia marahaba. Sikiliza nikwambie wewe kijana, ninachokuambia kuanzia leo, sawa? Nenda kawaambia hao machizi wenzako au vijana wenzako, sawa? Sitaki mpite nyumbani kwangu. Mimi nikamwambia wewe mzee, mimi unanijua vizuri au unanisikia?
Siwezi nikatoka hapa ukunipa maagizo yako nende kaambia vijana wenzangu eti wewe hutaki watu wapite nyumbani kwako. Ukitaka hivyo andika bango. Mzee akaanza kunikalikia pale sijui nini na nini, wewe mtoto ajifanye jeuri, wewe unanijua. Mimi ndio mzee Kipongo na wewe hapa kijiji kizima, nani anijui? Wewe usiniletee matatizo yangu. Nikamwambia mzee, sikiliza nikwambie, mimi usinipanikie. Sawa. Alafu mtu akikuheshimu jaribu kumheshimu. Usitafute matatizo yasiokuwa lazima mzee wangu. Mimi nakujua wewe mzee Kipongo, mzee mkali, lakini ukali wako onyesha kwa wao waliokukosea, sio hata waliotulia na kukuheshimu.
Kwa hiyo huko ndiko ulikokuwa unataka kwenda, si ndio?
Sijawa na maana mbaya.
Nisikize kijana. Kama umefungua ile genge ili upate nafasi ya kuchukua mabinti za watu, hiyo tabia uiache. Na kama ile genge umefungua kwa maslahi yako, basi dumu na maslahi yako. Umeelewa vizuri? Usipende kufuatilia mabinti za watu.
Samahani sana mzee wangu, sikuwa na lengo baya.
Hebu nipe change yangu. Kwa hiyo chumvi unauza 300 siku hizi?
400 mzee wangu.
Chumvi 400 ile.
Ndio.
Shika. Ongezea na hiyo 100 na hiyo 100 ili mradi ikuzidishie huo msingi huo upate kutongoza mabinti za watu vizuri.
Lakini mzee wangu samahani.
Hakuna lakini wewe mbavu.
Hii nayo kali.
Hivi wewe michezo gani unacheza hapo unashindwa kunisaidia mboga hii?
Mama, si nimekuambia kama nimeumia naangalia. Nimeona kama nimejikata na kitu kiasi sasa naangulia maumivu hapa.
Na ndio mimi nakwambiaga kila siku mwanangu wewe mvivu. Yaani mvivu. Yaani ukifanyaje kazi utuliage, utaumia sana.
Yaani mundani kunyanye kuku. Akinyama takarisha. Tuseme anafanya mwantu ndani hayaonekani. Saizi yuko wapi? Anazurura tu kipwe.
Nilijua tu utamuongelea Mwantuma. Wewe bila kumuongelea Mwantumu hatajalizika. Mwantumu mwenzio ndo kwanza kafika. Mwacha azurule, akasalimia rafiki zake huko. Sasa unajua ndo kwanza kaingia yule. Ana hamu na rafiki zake waone.
Yaani mama ungejua huko anavyozungumziwa huyo mpwa wako. Hey. Dada sio mjua kijiji hiki Mwantumu. Nani asomfahamu? Yaani kalishinda mpaka mimi mzawa hapa.
Kwa hiyo mwanangu unaona wivu, unaona wivu tena kwa ajili anajulikana wewe hujulikani, si ndio?
Mpo amepata pale. Wivu. Wivu tabia mbaya hiyo. Pale mpo umepata. Kote kijiji kizima anamjua Mtumu tabia yake. Alafu tena anakuwa ai mama hapana.
Yaani wewe na yule mimi naona hamna talo kwa afadhali. Wote nyinyi. Useme tu unapenda kumsema sema mwenzio roho mbaya hiyo.
Ya, kwa kweli simpendi, yani simpendi. Ningekuwa leo mimba yake ningeshaitoaga ile.
Una roho mbaya, una aibu unavokamia simpindi simpindi, una aibu. Si ndugu yako yule.
Haya, langu jicho. Tupo hapa. Pata mimba sio na baba.
Mbona roho mbaya mamako mbona siko hivyo? Umemlisi nani wewe?
Bwana kwenye kwa tunaongea mama, unamtetea sana bwana mkwe wako.
Una tabia mbaya mpaka nakuchukia.
Maajabu zaidi ya kilikuu.
Una tabia mbaya sana mtoto. Tabia mbaya.
Sio tabia mbaya mama, kazidi tu mkwe wako kazi.
Ah, mkelele bwana, acha hizo mada kwanza. Hala.
Na huu mguu ulikuwa unakuja gengeni kwako.
Gengeni kwangu mimi?
Ndio.
Jambo la heri. Niambie.
Hapo kaka nani naona na wewe unapendeza.
Ah, mwatu mwacha zako hizo.
Ndio.
Ah, ila mi niseme binafsi nashukuru sana. Maana hata mimi vile vile nilikuwa nafikiria sana kukufuata wewe.
Mimi.
Ndio. Maana kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi?
Ndio.
Kazi gani?
Nilikuwa nataka nipelekee salamu zangu kwa Fitina.
Fitina.
Ndio. Salamu zenyewe si kubwa sana. Nilikuwa nataka ukamueleze Fitina kwa kwamba nampenda.
Kwa hiyo hiyo salamu nitoka nikamwambia Fitina unampenda.
Ndio.
Hivi kaka Kela, unajua fika kabisa yule mzee kijijini hapa.
Pamoja na hayo yote Mwatumu bwana, eh? Swala la wewe kwenda kwa yule mzee alikupi shida, maana yule mzee wewe ni mtoto wa kike, eh? Hawezi kukuhofia kwa lolote. Alafu sikia nikwambie, wewe ukifika pale ni swala la kuonana na Fitina. Yule mzee atakupigia shaka wewe ya nini tena?
Sawa, sijakataa, lakini mimi yule mzee anavyojulikana hiki kijiji, aje kunitoa leo mimi nini? Kwanza ndio kwanza napenda kula mananasi ya kijijini, kwa hiyo siwezi kwa hilo.
Kwa hiyo ndo unanisaidiaje sasa?
Sikiliza, kama una lingine nitakusaidia, lakini la ile Fitina siliwezi. Kwanza naondoka.
Mwatumu, Mwatumu.
Mama, si watu kaniomba anataka nikalale kwao. Hajisikii vizuri leo.
Wewe uko umezunguka zunguka. Ni yako ndo sema ndo kula kwa si watu eh. Anajisikia vibaya vipi? Si aolewe? Kwa lazima akae nawe. Aolewe na mume wake akalale naye kama anajisikia vibaya.
Ule mume yuko wapi mama? Wewe mwenyewe wako wapi kwa saizi jua kali yote ile.
Kwa nataka mukae hivyo msiolewe, si ndio? Mkae bila kuolewa hivyo hivyo.
Mimi kwa hata sitaki hata kuolewa mimi. Hadi hata kitokea mume hapa. Hata sitaki. Wewe unataka kudeka mama.
Mtokaga hapa.
La kuchafua eh?
Ujinga tu unanichefua hujui tu. Unanichefua kweli.
Hamna mama.
Mimi wakati nataka niitwe bibi hapa nitapate mkwe wangu. Kwa bado udeke unadeka ni ujinga tu. Nadeka unadeka ni.
Bora naishi mama, napumua hata wa mwanaume hata sio ni faida.
Na mboga inachambua ndio kapiki mboga.
Kwa mama uko lazi ukanitupa kwa mwanaume yote yani yoyote yani hata kama hana faida yoyote kwangu, si ndio? Ili tu niolewe.
Sio yoyote, tafuta mchumba uolewe. Nataka nikae nyumbani, unataka nyumba feni?
Akiolewa tu na mimi nitaolewa.
Ujinga tu. Hiyo ndio uchokaa. Yaani wewe na Mwantumu jamani. Mbona mpendani nyinyi watoto? Na sasa wewe ndio mwenye roho mbaya mwenzi waka. Hata kuzungumzia mabaya wewe.
Yaani hivyo unavyompenda. Ndio maana hata mshangazi kule kamleta, kamshinda. Mwenye mtoto wake kamshinda utamweza wewe. Ai.
Ah, vipi tena mwanangu? Mbona uko kwenye sura hiyo?
Mawazo tu mamangu. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Mama, yani kiukweli kuna swala moja tu linaloniumiza sana kichwa changu. Mimi nimezaliwa niko peke yangu tu, na babangu na mamangu kwa sasa tayari wameshafariki, na nilikuwa nafikiria swala la kutaka kumwoa Fitina, lakini najisi imekuwa ni tatizo kubwa sana, hata sijui nianzie wapi.
Hivyo utamng'ang'ania kweli mtu asiyokupenda? Achana naye, akupendi yule msichana. Kwani lazima kumuoa yeye?
Mamangu, pamoja na hilo lolote, ni kama jinsi nilivyokuambia, eh? Tatizo nesi ni wazazi wangu kufariki tu na kukosa mtu wa kunisimamia, eh? Lakini nikiomba wewe ujapo unisimamie kwa hili, tafadhali naomba unisaidie mamangu.
Mimi sio mwanake, sio balozi wala sio mjumbe wa kijiji. Umenielewa? Mimi siwezi kutatua matatizo yako wewe. Uko nyumbani mwenyewe matatizo ndo haya mwanangu yanayo. Ina maana mimi pia nikajivisha kwenye matatizo ya mwanangu nikuletee wewe. Yaani mimi na mwanangu wote tukose amani, si ndio kwa ajili yenu nyinyi? Mimi siwezi. Yaani siwezi kuwa kabisa mambo yako eti nikusaidie nini? Nitakupa msaada gani mimi? Tafuta mtu wa kukusaidia, mimi siwezi kusaidia. Ushanielewa? Tafuta mtu mwingine kabisa, sio mimi. Yaani sina muda huo kiufupi.
Mamangu, unajua kiukweli sikutegemea kitu kama hicho, eh? Na nijua kabisa wazi pengine wewe unaweza kuwa ni msaada kwangu. Kwa nini unaamua kuniachaniza kwa hili? Tafadhali mamangu, naomba unisaidie, nisaidie. Sina pa kushika na sijui nianzie wapi.
Sawa, lakini ndo nishakupa, naona jibu tayari ushalipata. Sina muda huo na siwezi.
Mtoto umerudi?
Ndio nimerudi. Yaani mimi jinsi nilivyokuacha. Yaani mimi je nitakukuta umekufa. Kumbe bado upo hai.
Hivi mtoto una akili wewe? Una akili timamu wewe?
Kwani nimefanya nini?
Wewe ulitakaje? Wewe ulitakaje? Ulitaka mimi nife?
Umri wako ushaenda.
Alafu mtoto una akili kweli wewe? Umetumwa? Wewe unaniambia mimi dua la kufa kweli? Hivi wewe mtoto umezaliwa na mtu au umezaliwa na mdudu wewe?
Na mtu.
Hapana. Mimi naamini kabisa wewe umetoka pangoni umeteremshwa tu chini. Mbona unalopoka lopoka maneno ya kijinga wewe? Hivi hujui kumwambia mtu dua baya la kufa ni dua baya hilo? Mtoto mdogo unakuwa mbea mbea tu. Alafu unajua mtoto kuwadi wewe.
Mimi kuadi.
Hujui. Na kilichokurudisha ndio hicho cha kuja kuwadia watoto wewe. Ndio umekuwa kama chambo. Si ujiuze wewe mwenyewe.
Aka.
Mwenye utafikiri pango la andaki.
Langu.
Shangazi yako yupo?
Wa nini?
Kwani kumuuliza imekuwa tabu?
Labda anataka kuwa mjomba wangu niambie.
Alafu wewe mtoto kumbe una adabu. Yaani mimi ni mjomba wako tena. Ina maana mimi nimtake shangazi yako. Mimi nimtake ile shangazi yako ana nini yule?
Mbona umemuulizia kama umtaka?
Mimi nimemuuliza tu kama jirani yangu. Ndio maana nakwambia wewe chizi.
Mimi sio chizi.
Tena chizi kweli kweli wewe. Mwangalie hivi. Bau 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 bau. Ndio maana unenepe wewe baba.
Afu wewe mzee sikiliza. Sitaki nikuone unakanyaga kwetu. Na habari ya shangazi yangu nitakuja kumwambia mjomba.
Ehe, sasa njoo kwanza, rudi hapa, rudi hapa. Wewe sitaki mimi nikuone kwa nifike kwenu na nakwambia na mimi kwangu sitaki nikuone.
Mimi sina aka, sina shobo ya kuja kwako. Aka.
Ndio maana unenepe. Mbau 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 mbau, kula unakula lakini unakonda tu. Pumbavu wewe. Alafu utakuwa mwanga wewe.
Logolo, utaacha lini uchokozi uchokozi? Maana kila siku mimi nagonga mlango.
Mimi mchokozi?
Logolo. Logolo, mchokozi ndio.
Nimemchokoza nani?
Mimi sitaki kufahamu umemchokoza nani. Ila huyo unamchokoza kanipa taarifa kwamba Hachokozeki, hataki kwanza hata mazoea nayo hataki.
Mandae, nimemchokoza nani nakwambia?
Sitaki kujua umemchokoza nani, ila taarifa ndio hiyo. Na kwa kumbe hachokozeki. Upo hapo. Shobo. Na nikwambie sasa. Yaani siku ukijifanya umebugi step ile, umejikanyaga, ukaja hapa kwenye umzi kwa Mandai. Utama kiji saa 11 azani ya pili tu huko kwenye gari na sisi unaenda wapi?
Wewe usinitishe mimi.
Nisikutishe.
Usinitishe, hizo ni kelele za chura.
Imekuwa kinyago, si ndio?
Hizo ni kelele za chura.
Sasa ehe, sawa sawa.
Hazinyimi tembo kunywa maji. Na kukusisitizia zaidi, kelele za nguruwe hazimkatazi simba kumkamata. Lazima nimkamate Fitina tu, sikufichi tena. Tena namuoa Fitina.
Babangu.
Eh? Unafurahi?
Na kucheka ujinga. Sio nafurahi, unanifusha kipi sasa?
Mimi huyo. Mimi huyo.
Na kucheka ujinga, unajidanganya. Logolo unajidanganya. Sio wewe, sio mshenzi mwenzio Okela. Hakuna hata mmoja atakayemua Fitina. Mpo hapo.
Wewe, mimi najiamini wewe. Nina kila sababu ya kumuoa Fitina.
Wewe Mandai kwa yaone na leo nayaona. Wewe ulolegea kama eti mtarajiwa.
Mimi huyo namuoa Fitina. Muamini, lazima nimuoe Fitina.
Sio wewe, sio wewe mshenzi mwenzio Okela. Hakuna hata mbwa hata atakayemkamata Fitina. Fitina na mzee Zozo. Mpo hapo.
Nakwambia hivi, endelea sasa na zao zako, angalia nitakufanya nini.
Sarau jina la mtu afu sikia nikwambie. Yule mtoto watu msimng'ang'anie, msimng'ang'anie. Hamitaki.
Hivi Mandai, wewe una akili kweli wewe Mandai?
Ninazo na maana naongea maneno naongea.
Eh? Na unapoendelea kunifuatilia fuatilia mambo yangu, nitakufanya kitu kibaya Mandai.
Mimi wakunifanya kitu kibaya.
Nakufanya kitu kibaya wewe, mimi lazima nimuoe Fitina wewe.
Wewe toka hapa wakumuoa wewe.
Mimi namuoa Fitina.
Wewe tutakuchangia utaolewa wewe hapa kijijini.
Wewe mimi hunitishi na lazima nimuoe Fitina.
Utaolewa wewe.
Sawa, mimi nitamuoa Fitina tu.
Kwenda hapa.
Kwenda zako umekosa wanaume, ndio maana umekosa wanaume wewe.
Ilo. Toka hapa. Na makosa yako atakayekubali kuolewa naye nani?
Nani sisi tunamtaka Fitina? Fitina ni mwanamke mzuri anajielewa katika kijiji.
Atakayekubali kuolewa naye nani?
Fitina anajielewa.
Kwenda huko. Toka hapa.
Ah, muangalie vile.
Chefu, toka hapa. Na nikikuona popote mbwa wewe.
Wewe nini unitishi mimi unitishi?
Toka hapa. Tokomea huko. Kijiji chenyewe mmehamia, hapo wewe unataka upate utawala hapo kijijini kwetu. Kwa nini nakuwa hivyo? Ah, toka hapo usinitishe mimi. Nene. Lo.